Baba baba baba, Denisi Denisi Denisi.
Oyo. Eh?
Inakuwaje ndugu yangu?
Shwari.
Kweli mjini hakuongopi ba. Yaani umekuwa ni nuru inang'aa.
Ah, acha tu.
Vipi lakini za huko mjini?
Shwari masoko. Shwari.
Vipi sasa, wapi sasa hivi?
Ah, mimi naenda nyumbani bwana. Eh.
Vipi shemeji yangu umeonana naye?
Unajua ndugu yangu bwana. Yaani basi tu, wewe sema hujui kinachoendelea lakini amebadilika sana yule. Yaani sikutegemea kama ndio yule, yani mimi siamini mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Hebu yani vitu ninavyoviongea naona haviingia akilini. Labda tupate kidogo muda twende nyumbani tukae unieleze vizuri, maana mimi najua hapo muda sio mrefu tunafanya mambo afu leo unaongezwa habari. Kwa sababu ugomvi ni vitu vya kawaida, upo tu, mambo yanaisha. Mapenzi yasipokupitia kwenye mahusiano sio mahusiano hayo.
Ah, twende bwana.
Wewe twende tufike tukae uniambie.
Twende pao unabaki nyuma sasa.
Hapana, hapana ndugu yangu, naona kidogo pamechafuka hapo. Chukue tambara tusafishe safishe, tukae sasa tupige story ndugu yangu.
Usisafishe pache kama palivyo.
Yani unasema tupache kama palivyo, sikuelewi yani.
Sasa ufuate maelekezo, wewe papache kama palivyo, pasikuumize kichwa. Tufanye mambo mengine, tupige story tu, tatizo liko wapi? Tuingie ndani.
Sasa mimi wewe ni ndugu yangu, mimi nakwambia. Sasa sasa ndugu yangu Denisi, mimi niseme tu, mimi kwa jinsi nilivyoona hapa palivyo pachafu, afu mimi sijazoea mazingira ya. Mimi niseme sasa ndugu yangu, mimi nikuache niondoke. Kama tutaonana siku nyingine sehemu nyingine tutaongea, lakini kwa hii hali hapana, hapana ndugu yangu. Wewe endelea na uendelee kuomba. Na mimi pia naomba Mungu aendelee kutusaidia.
Tobi.
Haya bwana, siku nyingine.
Hey, Nuru mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, mzima za siku.
Mzima, sijui wewe. Nzuri.
Haya, unaenda wapi mwanangu?
Naelekea hapo mbele.
Unaenda kufanya nini?
Denisi ameniagiza nimchunguze Esther na mwisi na mambo ya kishirikina.
Ni kweli?
Kweli?
Ni kwa nini amuone hivyo?
Ndio hivyo. Kuna siku walilala naye ndani. Denisi akaamka usiku, akashtuka usiku kuangalia Esther hayupo. Kwenda tena mlangoni, mlango umefungwa. Kwa hiyo akahisi huyu mtu amepitia wapi? Ndio akasema labda kuna mambo ya kishirikina yameanza, ni kwa sababu mimi ni rafiki yake, nimsaidie kumchunguza. Ndio nikasema je, nimsaidie shemeji yangu kwa sababu ni rafiki yangu sana. Ndio maana naelekea huko kwa Esther. Haya, ngoja mimi niende.
Yule bwana kabadilika, kabadilika kabisa na mambo ya kishetani kabisa. Yaani yule bwana akawa kigagura kabisa. Sasa leo ndo natangaza mimi na yeye urafiki tena basi.
Hapana shemu, ukisema hivyo kwa haraka haraka unakuwa unakosea. Subiri kwanza, kaa chini ufikirie mara mbili mbili. Yule ni rafiki yako, mmetoka mbali. Yaani hili tu, yaani kitu kwa kuona mara moja tu ndio uje ukurupuke. Mimi ninayoshuhudia kila siku.
Ujue shemeji pamoja na urafiki, lakini tayari ashakuwa na yale mambo. Asije na mie kataka damu yangu. Maana pale tayari inaonekana yule ni mtu ambaye amejiingiza huko kwenye mambo ya kishirikina. Sasa si akataka damu yangu mimi nitaacha hivyo hivyo nimpotezee, ila mimi tena urafiki na yeye basi.
Hilo unalosema shemeji ana ukweli, maana yule mtu kashabadilika, na tukisema tuendelee kumchekea, tuendelee kuongea naye, na mimi achane naye shemeji yangu.
Bana nyie ni wapenzi. Sasa Ujue mapenzi kuyaingilia ni vitu viwili tofauti. Mimi mambo yenu mimi nimesema mimi msimamo wangu kwamba mimi na yule ndugu yangu tena ndo basi. Yaani tutabaki hivyo na mimi nitampotezea, maisha mengine yaendelee. Mimi nimesema, ila wewe na yule bwana ni wapenzi. Sasa na Mungu atakusaidia tu.
Sasa shemu, unaposema Mungu atanisaidia, mimi naenda na kusaidiwa na Mungu. Wewe kutwa na kisha kanisani.
Ah, shemeji, mimi niseme we huyo ndugu yako endelea kumuombea na mimi nitaendelea na maisha yangu.
Mwenzangu, kama wewe umeshindwa mimi nitaweza.
Udugu, naona umekaa mwenyewe hapo. Kwema?
Wewe haya ya kuhusu. Sema shida yako, na shida yako nishaijua. Wewe si umetumwa na Dennis uje kunichunguza.
Mimi.
Mimi kumbe. Sasa sikia nikwambie. Nenda kamwambie huyo Dennis wako. Esther akasema hivyo ulivyohisi au unavyoona ndivyo hivyo nilivyo, hata hajakosea.
Jamani. Haya tena mimi ngoja niende.
Ndio fanya uende, unachelewa.